Zamani hayawi hayawi, sasa yamekuwa, na wamesema hawaowi, leo wameoa. Leo ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka huu 2024. Al-Hikma Foundation tuna faraja kubwa kabisa na tuna furaha isiyokuwa na basi wala kiasi. Azma yetu ya pili, baada ya kuozesha mwaka jana watu vijana 70, mwaka huu tumekuja kivingine, na mwenye macho haambiwi tazama na mwenye masikio haambiwi sikia. Hatimaye yametimia kwa idhini ya Rahman aliyefundisha Qur'an. Vijana 100 wameuaga ukapera bye bye. Vijana 100 na wenzao 100 wengine, jumla ni 200, mabachela na mabachelati wamekwisha toka katika fungu la kuwa mabachela na mabachelati, sasa wameenda katika nusu ya dini. Amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayeoa ametimiza nusu ya dini yake. Lakini kama ina litoshi, shughuli imefana kweli kweli kama tulivyojionea. Lakini furaha yangu imeongezeka zaidi na zaidi. Katika vijana 100 kulikuwa na walemavu wawili, kulikuwa na mlemavu wa macho na mlemavu wa ngozi. Na kama nilivyotangulia kusema, Al-Hikma Foundation tuna vigezo na masharti. Miongoni mwa vigezo na masharti, huyo anayetaka kuoa awe angalau ana kibarua, ana asbabu ya kupata riziki, ili tusije tukampa mke tukamhangaisha au tukamhangaisha binti wa watu. Katika hilo tumefanikiwa, ingawa mmoja ni mlemavu wa macho, ametuthibitishia pesa ya kula kwa idhini ya Allah ambaye ni mtoa riziki, haimpigi chenga. Na hal kadhalika mlemavu wa ngozi. Wakati maalbino wanauawa, wanateswa, wanatafutwa, Al-Hikma Foundation leo tumewakumbatia. Furaha yangu, mmoja katika wadau wakubwa wa Al-Hikma Foundation amesema atawapatia viwanja vizuri vilivyopimwa eneo la Kigamboni chini ya kampuni au taasisi ya Property International. Ni furaha kubwa sana kwetu. Wamethibitisha kauli ya Allah, in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadli. Allah anasema mkioa mkiwa mafukara na maskini atawatajirisha. Tayari wamekushapata viwanja. Tunatoa wito na ombi kwa Watanzania wote, sisi tumefanya kiasi, yaliyobakia tunaomba wengine wajitokeze, angalau hawa walemavu wawili, mlemavu wa macho na mwenye ulemavu wa albino, katika viwanja vyao viwili wasimamishiwe angalau hata vyumba viwili, ili furaha yao iweze kutimia. Mwisho, Watanzania tushikamane katika kutumikia jamii yetu, tusaidiane kwa hali na mali kadri Mungu atakavyotujalia. Ndoa hizi zimetugharimu, zimetugharimu kifedha, zimetugharimu kimuda, zimetugharimu hata kiakili. Tusingelipenda kuona ndani ya saba, ndani ya honeymoon, ndani ya muda mfupi wakapigana chini. Hakika watatuvunja moyo na wanaweza wakatupelekea tukaogopa wadogo zao wengine kuwasaidia kuwaozesha. Ndoa ina mambo makuu mawili, raha na karaha. Kwenye karaha wafanye subira, na mwanaume barabara mwamba kweli kweli ni yule ambaye anafanya subira kwa mke wake. Kipimo cha kujua mwanaume gani ni mvumilivu na ana subira ni yule ambaye anakaa na mke miaka 10, miaka 20, kufa na kuzikana. Lakini yule ambaye miezi mitatu kaacha, anaoa tena anaacha, wanawake 10, 20, hafai kuwa kiongozi hata wa bodaboda, kwa sababu ameshindwa kumvumilia mwanamke mmoja. Vipi atawavumilia jopo la vijana wa bodaboda? Nashukuru sana kwa swali zuri hili la mwandishi kutoka Burundi, Al-Amnu TV. Swali nasema kwamba ikitokea sintofahamu baina yao, kwa kuwa washakuwa ni vijana wenu, wanafamilia wa Al-Hikma, Al-Hikma Foundation mko tayari kuwafungulia milango, mkawasikiliza, mkawasuluhisha? Jawabu, bila ya shaka. Tunawaomba wayatatue matatizo yao ndani kwa ndani, ndani ya chumba. Yakiwashinda waje Al-Hikma Foundation, tuna mashekhe, tuna wanawachuoni. Allah anasema Ndani ya Qur'ani tukufu, in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma, wasuluhishaji ikiwa wanakusudia nia yao kweli kuwapatanisha, Allah atawafikisha baina yao. Kwa hivyo washindwe washindwane mbele ya ofisi za Al-Hikma Foundation. Tunafungulia milango, ni vijana wetu, ni familia yetu. Wakigongana, wakishindwana, waje, tuko tayari kuketi nao na kuwapatanisha ili maisha yaendelee. Mrejesho tumepata, wako ambao wametupa mashallah taarifa za kupata watoto, wako ambao bado wanaunga udugu na sisi tunawasiliana, na wako ambao wameanza kusigana na wamekuja na tumewapatanisha na maisha yanaendelea.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alaihim bimusaytir.